Na jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, la meta meta nalo linang'aa, walijua jito hilo na kuita utafute
Utafute jito hilo,
maji yake
maji
yanapoza moyo, nawe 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 imba na kuita, hey, utafute
Utafute
shokabayanto maji yake yanapoza, yanapoza moyo, nawe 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 imba na kuita utafute
Utafute jito hilo,
maji yake yanapoza, yanapoza moyo. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, imba na kuita utafute
Utafute jito hilo,
maji yake yanapoza moyo, nawe uyateke, imba na kuita utafute
Utafute jito hilo,
hayo maji yake yana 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 naku
nakuita wetu,
utafute
utafute jito hilo,
maji yake
yapoza moyo, nawe uyateke.
Maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Maji yake yanapoza moyo, nawe uyateke unywe. Maji yake,
Maji yake yapoza moyo,
nawe uyateke, sema maji yake
maji
kama yanto
yapoza moyo,
nawe uyateke unywe maji yake, maji yake obo yanta mandaraboza ikamayanta shokomayanta, ima maji yake. Yesu, maji yako yanatupoza moyo, yanatupoza moyo. Yesu, maji yako, Yesu, maji yako, Yesu, ima maji yake, yake
maji yapoza moyo, nawe uyateke.
nawe Orakasakandoroboz. Bwana Yesu, tuko mbele ya madhabahu ya kwako. Hatujaja kama tulivyokuja juzi na jana, tumekuja kivingine. Tumekuja na matarajio ya kwamba unayo maji, na tukinywa hayo maji magonjwa yanatoka. Tumekuja na matarajio ya kwamba tukinywa hayo maji tumaini, amani, furaha vinaongezeka tena. Ndio maana tunasema maji yako yanapoza moyo. Mioyo yetu imeumizwa Yesu, moyo wetu imeumizwa Yesu, na tunatamani msaada wa kweli unaotoka kwako asubuhi ya leo.
Tuguse Bwana Yesu. Santa la Makoya. Hebu mwambie Bwana, maji yako yanapoza moyo, maji yako yanapoza moyo, maji yako yanapoza moyo, maji yako yanapoza, maji yake nawe uyateke, ima maji yake, maji yake Yesu yanapoza moyo, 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 moyo. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, ziko njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Moyo tulia, utulie kwa Bwana, kiini cha raha yako, ziko njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Moyo tulia, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, ziko njia mbili tena, Yesu ndiye andarabaza njia yako. Paza sauti yako tena, moyo tulia, zungumza na moyo wako, tulia, kiini cha, ongea na moyo wako, ziko njia mbili tena, njia yako. Baba, tuhudumie asubuhi ya leo, na mioyo ya kwetu itulie, ipokee neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza shangwe nyingi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza ukaketi panapo uwepo wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukuze tena Yesu kwa makofi mazuri mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie jirani, karibu nyumbani mwa Bwana. Nimesema mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie jirani, karibu nyumbani mwa Bwana. Alafu muulize swali, umekuja kanisani ama umepitia kanisani? Muulize tena hilo swali vizuri, mwambie jirani, umekuja kanisani ama umepitia kanisani? Nina imani amesema amekuja kanisani, eh? Aya, tumpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sauti imekaa vizuri fundi mitambo, ila monita zangu tu kiniongezea, Bwana atakubariki. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na rehema ambayo ameweza kunipa ya kusimama tena kuzungumza mambo yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tupige makofi mazuri mengi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji wetu. Ongeza makofi mazuri mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hajasikia, mwambie jirani, yako matumaini katika mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Mwambie jirani, yako matumaini katika mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu ongeza makofi mazuri mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nina neno ndani ya moyo wa kwangu na ninasikia kama mifupa inawaka moto.
Haleluya. Tuko tayari kulipokea neno la Bwana asubuhi ya leo. Wangapi wanasema mtumishi, tuko tayari kulipokea neno la Bwana asubuhi ya leo? Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Usiwe serious sana kama tuko Makotopola au tuko kama Ruvu JKT. Geuke jirani yako, mwambie jirani usiwe serious sana jirani. Mwambie furahi. Daudi anasema nalifurahia na nilipoambiwa twende nyumbani kwa nani? Kwa Bwana. Daudi he was king, alikuwa mfalme. Akufurahia alipoambiwa twende ukafungue mradi wa maji. Akufurahia alipoambiwa kuna daraja limejengwa Kapernaumu, twende ukalifungue, kwa sababu alikuwa mfalme. Kwa alikuwa na shughuli nyingi za kiserikali ambazo zilikuwa zinabeba heshima ya kwake. Lakini Daudi anasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu kuna vitu vinapatikana nyumbani mwa Bwana huvipati nyumbani kwako, huvipati kazini kwako, huvipati kwenye biashara yako, huvipati kwa boyfriend na girlfriend wako, huvipati kwa mume wako wala kwa mke wako, lakini vinapatikana nyumbani mwa Bwana peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie jirani, furahia kwa sababu upo nyumbani mwa Bwana. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 14 na mstari wake ule wa 7 nitahubiri leo, sitafundisha, nitahubiri kutokea hapo. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 7. Nitasoma huo mstari wa 7 ambalo ndio neno letu la mwaka. Nitalisoma na nitahubiri kutokea hapo. Leo sitafundisha, nitakuhubiria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie jirani, amina yako isiende mbali. Mwambie amina yako iwe karibu karibu. Manake mahubiri yanaendana na amen. Sasa ukinuna kuna namna unashindwa kupokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikiwa na mafundisho, nikiwa nafundisha sina haja ya amina nyingi, lakini nikiwa nahubiri amina nazitaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kwa dakika 30 zinazokuja hiyo amen usimbanie Bwana Mungu. Mwambie ni sadaka yako ya maneno mbele za Bwana. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 14 na mstari ule wa 7. Na ninaamini kabisa hili neno kuna mtu linamsubiria. Yaani kuna mtu amekuja kanisani, ameoga, amevaa vizuri, amebandika na kucha, amebandika na nyusi, amepaka na yale maudongodongo anayohitaji, nimesahau jina lake. Amevaa na gauni lake vizuri, ameniga na tai, amevaa na moka yake kali kwa ajili ya neno hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningesikia makofi wale ambao wanasema nalisubiria neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ayubu sura ile ya 14 na mstari wake ule wa 7, maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Alafu anaendelea, wala machipukizi yake hayatakoma, wala machipuzi ya kwake, wala machipukizi yake hayatakoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu nisaidie kufungua kile kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Ninawaona kuna watu wameenda kwenye orodha ya vitabu vya Biblia wanaangalia kitabu cha Ezekieli kinapatikana wapi. Haleluya. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 11. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitasoma mstari wa 13. Ezekieli sura ile ya 11 nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitahamia mstari ule wa 13. Ezekieli sura ile ya 11 itasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitahamia mstari wa 13. Maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Biblia kama ya kwako, pigia mstari hilo neno watu 25. Unaweza ukalipigia mstari hilo neno watu 25. Watu 25. Kanisa tuseme watu 25. Wamezungumza watu wachache sana. Tuseme wote kama kanisa. Sema watu 25. Ongeza tena sauti yako, sema watu 25. Yaani kuna watu wakija kanisani kuongea hawawezi, lakini wakienda kwenye harusi wakiambiwa say yeah, wanaziita mpaka wanasogea mbele kwa MC. Tuseme watu 25. Angalau angalau. Anasema watu 25, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Benaya. Amini, Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Emsema Pelatia mwana wa Benaya.
Ongeza sauti, sema Pelatia mwana wa Benaya. Ongeza tena sauti, sema Pelatia mwana wa Benaya. Mstari anasema Benaya nao ni wakuu wa watu. Yaani kwenye hao watu 25, moja ya kiongozi ama moja ya mkuu kati ya watu alikuwa anaitwa Pelatia mwana wa Benaya, alikuwa kiongozi kwenye ile kundi la watu 25. Mstari wa pili maandiko anasema akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu. Yaani hao watu 25 na kiongozi wao anayeitwa Pelatia, hao kazi yao kubwa ni kutunga uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Kazi yao kubwa ni kutunga uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Twende mstari wa 13, tuame mpaka ule mstari wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13. Anasema ikawa nilipotoa unabii. Sema nikawa nilipotoa unabii. Sema nikawa nilipokuja kanisani. Ongeza sauti yako, sema nikawa nilipokuja kanisani. Sema nikawa nilipokuja kwenye ibada, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Sema tena Pelatia mwana wa Benaya akafa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Kristo Yesu litukuzwe sana. Kichwa changu cha somo kinasema matumaini katika mti uliokatwa. Alafu kidogo chake kinasema Pelatia lazima afe. Geuke jirani yako, mwambie jirani. Utaongea sana na jirani yako. Kama unaona jirani yako anakuangalia kwa jicho ambalo sio zuri, tafuta jirani mzuri. Utazungumza sana leo na jirani yako. Kwa hiyo ukiona jirani umuelewelewi, ana maintain status, ana maintain lipstick yake na poda ya kwake isitoke, tafuta jirani ambaye unajua utazungumza naye mara kwa mara. Utazungumza sana na jirani ya kwako mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona jirani ana maintain status, hataki hata kuongea. Sio hata kwenye sifa kuna wale wadada, Bwana Yesu asifiwe, tupige makofi. Kwa hiyo ukikutana na jirani ambaye ana maintain status, tafuta jirani ambaye yuko mbele za Bwana afu maintain status. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kipindi tunamkosa Mungu, kuna kipindi tunakosana na uso wa Mungu kwa sababu ya status tunazozi maintain. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kipindi Mungu tunapishana naye kwa sababu ya status ambazo wakati mwingine tunazi maintain kwa sababu ya kauwezo kidogo Mungu alichokupa. Inawezekana mtumishi wa Mungu wewe umepewa rangi mwenzetu, rangi yako OG original. Kwa hiyo kuna namna unatutunzia status mtumishi wa Bwana kwa sababu ya kanafasi ulichopewa na Mungu, na Mungu ndo amekupa hiyo nafasi by the way, kwa sababu ya vitu viwili vitatu. Kwa kuna namna ukikaa unakaa kama uko protokali fulani hivi, yani kama uko mbele ya tafrija fulani hivi, yani kuna namna unakaa na unamkazia mpaka Mungu. Mimi nakuangalia tu. Jina la Bwana libariki sana. Kwa mgeukie jirani yako, mwambie jirani, tupo mbele za Bwana, wote tuko sawa. Umekuja na gari, umekuja na bajaji, umekuja na bodaboda, umekuja na mguu, sote tuko sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo na ukimaintain status, kuna kipindi Mungu unakosana naye. Hello. Daudi, he was a king, alikuwa mfalme. Sanduku la Bwana lilivyokuwa linaenda kwenye mji wa Daudi, Biblia inasema Daudi akashuka akiwa amevaa vazi lake la kifalme, akaanza kucheza mbele ya sanduku la Bwana. Alafu Biblia inasema alikuwa anacheza na wafanyakazi wake. Alafu kuna mtu mmoja, mtoto wa Sauli, ana akili yule mtoto wa Sauli ambaye alikuwa ndo mke wake na Daudi. Maandiko yanasema mke wake na Daudi, yani Malkia, akawa amekaa juu ya gorofa, anamnyali Daudi, anampandisha, anamshusha, anampandisha, anamshusha. Ndivyo maandiko yanavyosema. Alikuwa ameketi kwenye dirisha Anamtazama Daudi namna anavyocheza mbele ya sanduku la Bwana. Nakumbuka kipindi kile wana wa Israeli, moja ya kitu walichokuwa wanakiheshimu ilikuwa ni pamoja na sanduku la agano ama sanduku la Bwana. Kwa sababu si kwamba Mungu alikuwa anakaa ndani ya sanduku la agano, lakini sanduku la agano lilikuwa linaashiria kwamba Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo ulikuwa ukikutana na sanduku la agano, umekutana na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi mchezo kipindi sanduku la Bwana lilipokuwa linafika mahali. They were praising today. Walikuwa wanasifu kweli kweli. Maandiko yanasema Daudi alipoliona lile sanduku la agano linaingia kwenye mji wa Daudi, akashuka akaanza kucheza. Wengi wanasema alicheza mpaka nguo zikamvuka. In fact nguo hazikumvuka, walikuwa wanavaa nguo zinaitwa lenin, nguo ambazo ndani yake lazima uvae na kitu kingine. Yaani ilikuwa ukivaa ni kama kanzu fulani ambazo ndani yake unavaa na kitu kingine. Kwa hiyo hata mimi hapa nikicheza nikihubiri sana, kuna namna unaiona suruali yangu ndani. In fact nguo hazikumvuka, lakini ilionekana kile alichokuwa amekivaa ndani, kama ni bukta, kama ni suruali, whatever the case. Na kipindi anacheza, mke wake yuko gorofani anamwangalia, akamuona Beridhuri, mtu asiyekuwa na maana. Akalipokea sanduku la agano alivyolipokea na kila kitu na kila kitu, akaliweka mahali mazuri, akarudi chumbani kwa mke wake. Alivyorudi chumbani kwa mke wake, mke wake akaanza kumnyosha. Mke wake akamwambia, ndugu yangu, ndo nini kujirusharusha? Ndo nini kujichezesha chezesha? Na sio kujichezesha chezesha tu, unajichezesha mbele ya wafanyakazi wako. Huoni kama ni aibu? Huoni kama ni fedhea? Unajirusharusha. Niliwahi kwenda chuo kimoja, University of Dodoma 2019 kama sio na 20, nilienda kuhubiri na nikafika pale, nilikuwa nahubiria wanafunzi, kwa wanafunzi zaidi ya 1000 walikuwa wamekusanyika fellowship zote za University of Dodoma. Na unajua kwenye fellowship kuna wale wanaitwaga ma queen of fellowship. Yani kuna wadada ambao wanachaguliwaga kwa sababu ya uzuri wao. Yani huyo ndo queen, yani kila mtu anamsujudia huyo. Yani kuna namna ambavyo wanaona ndo king'ara, ndo mkali. Yani akisimama vijana wa mjini wanasema piskali, yani kanyooka. Wamekusanyana zaidi ya maelfu wako pale. Praise zimeanza. Mimi sinaga yana na Mungu wangu. I'm telling you. Waga sina yana na Mungu ambaye ninamwabudu ama ninayemsifu. Kwa hiyo praise zilivyoanza nikaanza kurukaruka, nacheza, mhubiri mwaliko nacheza, naenda kushoto, abudu ilivyokuja nikaanza kuabudu na kuabudu na kuabudu. Injili ilivyokuja nikaihubiri injili, nikaruka mpaka na kichulachula umo umo kwenye injili. Nikatoka pale, Queen of the fellowship akanifuata. Yaani wewe kaka, unavyoonekana na mambo yako unafanya vitu vingi tofauti. Yaani uendani kabisa. Yaani unavyoonekana, yani kuna namna muonekano wako upo, lakini mambo unayoyafanya na vile unavyoonekana vitu vingi tofauti. Nikamwambia hivi unavyoniona, kwa sababu kuna mtu aliniumba na nikaonekana hivi ninavyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikamwambia hivi ambavyo unavyonitazama ndivyo ambavyo nilivyoumbwa, na kuna mtu alishughulika asubuhi, jioni na mchana kuniumba hivi ninavyoonekana. Kwa hiyo nikisimama mbele zake, kila kitu naweka chini, alafu yeye ananyanyuliwa kuwa juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu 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 libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Natamani nipate watu ambao wanasema ni kweli Mungu amenipa cheo, lakini nikifika mbele za uwepo wa Baba cheo ninaweka pembeni. Ni kweli Bwana amekupa hela, ukifika mbele za uwepo wa Jehova hela unaweka pembeni. Ni kweli Bwana amekupa vitu vizuri na vya thamani, lakini ukifika mbele za uwepo wa Jehova unasema kila kitu ninaweka pembeni. Mfalme ni mmoja peke yake, anayestahili sifa, anayestahili heshima, anayestahili tukuzo, anayestahili uweza, anayestahili mamlaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikamwambia dada, kama ni uhandsome unao wote unaoona wewe, I can't be handsome without Jesus Christ of Nazareth. I can't be, siwezi kuwa vile nilivyo pasipo yeye.
Basi mimi mimi ndo nilivyoona mtumishi, yani nikaona kwamba yani nikaona yani kwamba mimi nilivyokuona mara ya kwanza nikajua utakuwa unajiheshimu mwenyewe. Nikamwambia kwa hiyo kumchezea Mungu wangu sijiheshimu? Kama kumchezea Mungu ni kutokujiheshimu, acha niendelee kutokujiheshimu. But I'll praise it anyway. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndicho kilichotokea kwa Daudi. Kwa sababu Daudi alivyorudi anakutana na mke wake. Mke wake anamwambia, ndo nini ulikuwa unajirusharusha? Ndo nini ulikuwa unacheza cheza? Mimi kwa kweli kama kuna siku umeniaibisha, mimi sikufichi kweli leo baba mfalme umeniaibisha. Unajirusharusha na ufalme wote. Alafu badi inafu ujirushi tu mwenyewe, unajirusha na wafanyakazi wako wakiwepo. Daudi akamwangalia akamwambia, we unamkumbuka aliyeniokoa na mkono wa baba yako Sauli aliyekuwa anataka kuniua? Ndio unakumbuka. Ndio yule nilikuwa namchezea pale. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana na wahubiria asubuhi ya leo. Sijajua kama kuna watakatifu wa Jehova ninawahubiria asubuhi ya leo. Yule ambaye alikutunza kuanzia Jumapili mpaka leo Jumapili, lazima tutamchezea katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye wengine wanafukuzwa kazi, wewe umebaki kwenye hiyo kazi, tutaendelea kumchezea katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana mahali hapa, wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, wangeongeza shangwe na makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Daudi akamwambia binti Mikali, nimekumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Mikali, nimekumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Mikali. Akamwambia Mikali, huyu Mungu ninayemchezea ndo Mungu aliyeniokoa na mkono wa baba yako Sauli. Sauli alitaka kuniua, Sauli alitaka kuondoa uhai wa kwangu, lakini ndiye Mungu ambaye alinisaidia mpaka sasa ninaishi. Nisikilize mtumishi wa Bwana, Biblia inasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Sijaona watakatifu wa Bwana ambao wanasaidiwaga na Bwana. Sijaona watakatifu wa Bwana ambao wanasaidiwaga na Bwana. Kwa hiyo kama tulisukumwa ili tuanguke na hatukuweza kuanguka, Bwana akatusaidia. Tukija mbele ya madhabahu yake hatuwezi kukaa kimya. Tukija mbele ya madhabahu ya kwake lazima tutaongea. Tukija mbele ya madhabahu ya kwake lazima tutasema, lazima tutawaambia na watu wajue ya kwamba yuko Mungu mmoja peke yake, yeye aliye Alfa tena Omega, yeye aliye mwanzo tena mwisho, alikuwako, atakuwako na ataendelea kuwako milele yote. Sijapata bado watakatifu wa Bwana, sijapata bado wajoli wa Jehova, sijapata bado watakatifu ambao wanasema Mungu wetu yuko mahali hapa, tutamsifu, tutamwabudu, tutamtukuza, tutamwinua. Haleluya!
Endelea kutunza status ya kwako. Unajua hata hizo high heels ulizovaa hizo, kama sio uwezo wa Mungu utoboi kutembea nazo. Wewe linga. I'm telling you, high heels utoboi bila uwezo wa Mungu. Si ndio unalinga nazo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nawapendaga wale wa mama, praise ikianza wanaonaga viti vya moto. Viti vinakuwa vya moto, wanaamua waje huku mbele. Kwamba Mungu unapopita katikati ya madhabahu, niko hapa mbele nazunguka, niko hapa mbele nazunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua sio wote wana shingo za kuvalia tai. Sio watu wote wana shingo za kuvalia tai. Wewe umepewa shingo ya kuvalia tai, umeniga na katai kako mwenyewe nakwambia, yani ukikaa unajua. Sio watu wote wana sura za makeup, mtumishi wa Mungu. Sio watu wote wana sura za makeup. Kuna mtu akipaka makeup akitokea hivi utajua kinyago cha mpapule Ramadhani kustiri. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ninazungumza haya maneno ili ujue ukija mbele za Mungu sio kwa sababu unastahili sana. Ni neema, tuna rehema za Bwana Yesu.
Ningepata watakatifu wachache angao wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, ni neema na rehema za Bwana ndio maana bado uko hapa, na ndio maana bado unapendeza, na ndio maana bado unawaka. Wewe unafikiri watu wote wanaweza kunyoa afro kama ulilonyoa wewe? Huoni wengine tunapambana na super black hapa kwamba afro inatutupa mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wakati mwingine tusizungumze mambo makubwa, tuzungumze tu vitu tudogo tudogo. Tusizungumze vitu vikubwa vikubwa. Mungu amekujalia vinywele, mtumishi wa Mungu kweli. Una sio nywele, wenyewe mnaitaga unywele. Yaani nakwambia hii nywele yangu, yaani kuna namna hii nywele yangu nakwambia kwa sababu imeshuka huku chini. Haleluya. Sio watu wote wakivaa mawigi yanawakaa. Kuna wengine inakuwa ni kama lile kofia la pikipiki. Kwa hiyo ile ya kwamba umevaa wigi na umependeza, usitutishie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usitutishie kabisa. Mungu amekupa kichwa kizuri, ukivaa wigi unapendeza, utukufu umrudie yeye peke yake. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ninawahubiria mahali hapa. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Wewe unafikiri wengine hatupendi kuchomekea, mtumishi wa Mungu, viuno vya kuchomekea mashati hatuna. Unajua watu wanaotafuta ukuu wa Mungu kwenye mambo makubwa makubwa. Tuanze tu kwenye tu vitu tudogo tudogo. Kwa sababu Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo, Mungu anakuweka kwenye makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hujawahi kukutana na watu shati halijawahi kukaaga hapa. Bega la shati liko huku. Akifanya hivi Tanzania na ulemavu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninazungumza mambo haya yote ujue kwamba chochote ulichokuwa nacho ni rehema na neema kutoka kwa Bwana. Lolote ulilokuwa nalo ni rehema na neema kutoka kwa Bwana. Nisikilize mtumishi wa Bwana vizuri kabisa. Hata ambao tunatembea kwa miguu, tunatamani siku moja tuwe na gari. Hiyo ni kabisa ni kitu ambacho tunakitaka. Ile ya kwamba Mungu amekupa ka usafiri kazuri, haina maana kwamba aliyekuwa anatembea kwa mguu Mungu hajamuona. Ni rehema na ni neema za Bwana kwa ajili ya kwako wewe. Kwa hiyo ukija mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja, chochote nilichokuwa nacho ni cha kwako. Tangia ulipopata gari mtumishi, hata kutusalimia utusalimii sasa hivi. Ukiendesha mpaka ulimi unatoka nje. Sasa unajiuliza ni mikono inayoendesha na miguu au ulimi? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Chochote ulichokuwa nacho ni dhamana umepewa mtumishi. Ndio maana uondoki navyo. Ndio maana huu kipindi naimba kwaya ya vijana huko nyumbani kwetu KKKT Mkuranga, tulikuwa tuna kajimbo tunaimba, maisha ni kama na kitu maua yanaku nini yanakunya yanakuni sijui na nini na kupotea kabisa. Mimi nikijiona ni kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu, mali zangu zote nizi sitakwenda nazo, watachezea wengine. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chochote ulichonacho ni kwa sababu Mungu amekupa. Lolote ulilokuwa nalo ni kwa sababu Mungu amekupa. Ukija kwenye madhabahu yake, usije kwa mapozi. Anasemaga Baba, ukija kwenye madhabahu yake, usije kwa mapozi. Ukija kwenye madhabahu yake, njoo na machozi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Afu mgeuke jirani yako mwambie jirani, lipo tumaini. Hajasikia, mwambie lipo tumaini kwenye mti uliokatwa. Mwambie leo sifundishi, nimekuja kuhubiri. Mwambie lipo tumaini kwenye mti uliokatwa. Alafu mwambie Pelatia lazima afe. Hajasikia, mwambie Pelatia Lazima afe. Mtikise tikise kama unamuweza, mwambie Pelatia lazima afe. Mwambie Pelatia lazima afe. Pelatia lazima afe. Pelatia lazima afe. Pelatia, Pelatia must die. Pelatia, Pelatia must die. Pelatia. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimebakisha dakika chache sana za kuwepo mahali hapa, mtumishi wa Bwana. Very few minutes zimebaki mimi kuwepo mahali hapa. Nipe sikio lako angalau nikuhubirie tu kwa dakika kidogo. Nimekwambia leo sikufundishi na kuhubiria. Ukisoma Biblia kwako, sina muda mzuri wa kukuonyesha, lakini maisha ya mtu yamefananishwa sawa sawa na mti. Maisha, life of a man, maisha ya mtu yamefananishwa sawa sawa na mti ambao unaweza ukapandwa mbegu, ambao unaweza ukakua, ukafika mahali fulani ukatoa majani, ukafika mahali fulani ukaenda ukaenda ukakua, ukatoa matunda. Na kibiblia matunda, Mungu anasema alitoa miche yenye matunda ambazo ndani yake kuna mbegu. Kwa hiyo unaweza ukatoa matunda alafu ndani ya matunda ukakuta mule mbegu ndani yake. Kwa hiyo ndivyo maisha ya mwanadamu. Biblia inajaribu kufananisha maisha ya mwanadamu sawasawa na mti ambao unakuwa, mti ambao unakuwa. Unaweza ukatoka kama mbegu, baadaye ukachipua, ukaonekana mti, yakaonekana matawi, yakaonekana matunda na mambo mengine yanaendelea. Sasa unielewe, katika maisha tulionayo ambayo Mungu ametupa, kuna watu kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanakata miti, wanakata miti. Kumbuka nimekwambia tukizungumza habari ya mti, nazungumza maisha yako, nazungumza who are you, wewe ni nani. Kwa hiyo katika haya maisha tulionayo, kuna watu kazi yao ni kukata maisha ya watu. Halo, halo. Kuna watu kazi yao ni kukata maisha ya watu. Akikuona umeendelea kwenye eneo fulani vizuri, atapambana juu, katikati, chini, pembeni, ili afanyeje? Akukate. Akiona umepanda kambegu kako na kamti kamechomoza, atapambana kwa namna yoyote akakate ako kamti. Katika tafsiri nyingine, kuna watu wana hila, kuna watu wana wivu, kuna watu wamebeba masimango kwenye maisha. Unajua kuna mtu anatamani kila siku wewe uwe ombaomba kwake. Kuna mtu hatamani usimame kwa miguu yako. Kuna mtu kila siku anatamani wewe uwe ombaomba kwake. Mwanangu una buku ya karibu hapo. Mwanangu una 5,000 ya karibu. Mwanangu una 10,000 ya karibu. Siku hiyo 5,000 na 10,000 na buku la karibu ukilipata wewe kwenye maisha yako, yeye huwaga hafurahi. Hafurahi. Kuna mtu unavohenyeka kwake yeye ndo furaha. Atakuja, yani usijali, utatoka tu. Haya mambo unajua time, kila kitu kina muda, utatoka. Lakini akitoka anafurahia hali uliyokuwa nayo. Anapenda mahali pagumu unapopita. Na ndio maana vingine vikao vinakaliwa. Watu wanakaa vikao, wanakuua, wanakuminyaminya, wanakusagasaga, wanakukanda, wanakutoa. Wako watu wa namna hiyo. Mama wa watu kapambana, kasomesha mtoto kwa tabu sana, kadigrii kamepatikana, mtoto anaanza kutafuta kazi, anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda huku na kule na kule, huku na kule na kule, huku na kule na kule. Kuna mahali pengine nafasi zipo, lakini kuna mtu anakazana kukata mti wa ajira wa huyo mtoto, anasahau na yeye na mitoto nyumbani. Wako watu wa namna hiyo ambao kazi yao kubwa ni kukata mti. Maana yake ni matumaini. Je, kutana na kijana amesoma, amemaliza, ana sifa zote za kuajiriwa mahali fulani, ana kila sababu ya kuajiriwa mahali fulani, lakini wakata miti wengi, watu wanaosimama kinyume. Na ndio maana tunawaambia muje tuombe, tufanye nini? Kwa sababu gani? Sometimes upambani tu na mazingira, unapambana na watu. You fighting with the people, bumper to bumper. Ukitoa mguu yeye kaweka. Haujawahi kukutana na wale wanaowapaga, nitakuonyesha.
Anakuambia kabisa nitakuonyesha. Mpo ofisi, anakuambia I will show you who I am. Tokea hapo, angalia kwenye vitu unavyofanya hapo ofisini. Nothing going on. Hakuna kinachoendelea. Ninafanya masters ya psychology sasa hivi. Nafanya masters ya psychology. Kuna mtu nimekuta kuna mtu ana miaka 9. Emsema miaka 9. Emsema miaka 9. Anapambana kupambana apate hiyo masters of psychology. Alafu the reason anashindwa kuipata, kuna kamtu kamekaa hapo kalimwambia wewe utatimiza miaka 10 ukiwa unatafuta hiyo masters of psychology. A single person sitting on table akamwambia 10 years zitakugharimu kutafuta hii masters of psychology. Kwa hiyo kila anavyojitahidi kuandika sijui dissertation, sijui madododo gani, sijui madododo gani, madododo gani, kila akipeleka zitapita kwa watu wote. Zikifika kwa yule jamaa anasema tayari kashasema. Nipungie mkono au na nyinyi mnataka kunikata? Mbona siwaelewi watumishi wa Bwana, punga mkono namna hii. Kwa hiyo kuna wakataji. Wakataji wapo. Wako watu ambao nafikiri tunapenda tunavyokuona unacheka na mume wako. Unafurahi mwenyewe. Hallelujah jamani. Oh, raba santa la bakaza. Shika ndara zako nipe raba zangu. Nafikiri tunafurahi. Do you think we are happy? Unafikiri tunafurahia? Unafikiri tunafurahia tunavyokuona unawaka? Umepiga na kakoti kama ako big bro, unajua ka draft fulani hivi chini umepiga na nani? Unafikiri watu wanafurahia? Nobody. Nobody is happy. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Nobody is happy. Hakuna mtu ambaye anafurahia. Sisi tunatamani kila siku huo upambane na iko kijola chako iko upambane nacho. Uvae kiatu, nilivaga kiatu miaka fulani. Hiyo miaka inaitwa 50 kwa usi. Nilipiga kiatu fulani mpaka nikawa, yani nikisimama hivi unajua nina matege. Kwa sababu ngoma ilichimbika ikaenda pembeni. So, wangapi tulishawahi kuvaga viatu vya namna hiyo? Tusiokoke kumpita Yesu hapo. Unapiga kiatu mpaka kinaenda pembeni. Yaani ukisimama hivi kusema Bwana Yesu asifiwe, watu aya mtumishi ana matege. Kumbe viatu vinakusababisha matege yatokee. Sasa kuna watu ukiwa kwenye hali hiyo ndo wanapenda. Kuna watu ukiwa kwenye hali hiyo ndo wanapenda. Days back ilikuwa kwenda kununua shati angalau kidogo size ni issue. Kwa hiyo unaenda jelo jelo 500, unachukua chukua 500 alafu unachukua oversize shati hilo, umeona? Alafu unampelekea mtu anaitwa fundi Michael. Ukimpelekea shati fundi Michael, kitu anachotoa hapo Mungu ndo anajua. Kwa sababu ili bega alikai hapa, bega linakaa huku, bega linakaa huku. Na kipindi hiko nilikuwa navaa kiuno nafikiri ilikuwa 26 kama sio 27. Kwa hiyo unaenda pale Karume unachukua yale masuruali makubwa unampelekea fundi Michael. Fundi Michael ili arudishe kiuno cha 42 mpaka 26, mtumishi wa Bwana, hizi looks hapa katikati zinakutana. Kwa sasa fikiria umegonga suruali ambayo looks katikati zimefanyaje? Zimekutana, alafu una shati bega liko humu. Alafu kipindi hiko nilikuwa naongoza sifa. Kwa hiyo ukisema Bwana ni Bwana, tuzunguka kidogo, ukizunguka watu aya. Yaani ilikuwa kosa ukizunguka. Maana ukizunguka unawatoa watu uweponi. Ukizunguka tu unawatoa watu uweponi. Kwa sababu na mkanda wenyewe ni ile mikanda ya kuungaunga. Mkanda unazungushwa mara mbili. Kuna watu ukiwa kwenye hali hiyo unapenda. Mtumishi, hongera kwa huduma ya Bwana, ila suruali yako mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ukiwa kwenye hiyo hali ni furaha kwao, ni amani, burudani. Kuna mtu ukienda kulalamika, jamani sijalipa ada, yeye anafurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mimi asubuhi ya leo nawaita wakata miti. Nimekwambia miti ni mtu, mti ni tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao wakikuona umepiga hatua, umetoka ka hatua fulani umeenda ka hatua kingine. Mama John, nakwambia mama fulani tangia anunue lile wigi la Brazilian Air, hatusemi. Ni watu ambao wanatamani wakuone uko stagnant, umekauka kama kaukau. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini I've come to tell you this morning, nimekuja kukwambia asubuhi hii ya leo, there is hope. Yapo matumaini kwenye mti uliokatwa. Sijajua kama nimepata watu wawili watatu. Sijajua kama kuna watakatifu wawili watatu nimepata matumaini, matumaini, matumaini. Mgeukie tena jirani yako mwambie yapo matumaini. Hajasikia, mwambie yapo matumaini kwenye mti uliokatwa. Mwambie there is hope. Mwambie yako matumaini kwenye mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimekuja kukuambia wewe, maisha yako ni kama bahari. Maisha yako wewe, mimi unayenisikiliza, ni kama nini? Bahari. Ukiiziba posta unakutana nayo Zanzibar. Unakutana nayo Zanzibar. Ukienda Zanzibar ukiiziba, ukienda kwetu kule Mkuranga kwetu Rufiji, unaikuta kule bahari na kwenyewe ipo. Ukiziba na huko, everywhere you go you can find an ocean. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi nimekuja kutangaza asubuhi ya leo, ninajua kuna mtu mmoja ambaye nimetumwa kuja kumhubiria, na hili neno ni kwa ajili ya mtu mmoja. Inawezekana matumaini uliokuwa nayo kwenye maeneo tofauti tofauti, inawezekana kwenye biashara ulikuwa umeweka tumaini la kwako, na ukiitazama biashara ni kama haiendi kama vile ambavyo ulikuwa unataka, na kuna kipindi ni kama umekata tamaa. Ukiwatazama watoto, ukitazama uzao wa kwako, ni kama tu mti uliokatwa, yani there is no hope, hakuna tumaini tena. Kuna namna ambavyo ukitazama uzao wa kwako unaona Mungu, mimi yani ulinipaga sijui watoto, sijui ulinipaga nini. Ukitazama ndoa ya kwako, ukitazama kazi ya kwako, ukitazama umesoma lakini hauna ajira, ukitazama unapita kwenye afya ya kwako, ukiangalia afya yako unasema mimi namsubiri tu Yesu arudi kutoka mbinguni aje kunichukua. No, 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 no. Nataka ili neno liingie ndani ya moyo wa kwako ya kwamba there is hope, yako matumaini katika mti ambao ulikuwa umekwisha kukatwa. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Sijajua kama wako wajoli wa Jehova ambao wananielewa mahali hapa. Nimekuja kukwambia kwamba there is hope, mara zote liko tumaini kwenye mti ambao ulikuwa umekwisha kukatwa tayari. Kuna watu walijua wamekumaliza, kuna watu walijua tayari wamekumaliza kila kitu, walijua ya kwamba hautainuka tena, walijua kwamba utaishia hapo hapo, walijua ulivyofukuzwa kazi maisha yako angeisha hapo hapo, walijua ile biashara ulivyofunga ungeishia hapo hapo. Lakini kwa neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii, kwa neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii, sijapata bado watakatifu wa Bwana ambao wanasema tunalipokea neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii. Nimekuja kukwambia waziwazi ya kwamba there is hope, yako matumaini katika mti ambao umekatwa tena, kwa sababu kwa muda wa Bwana litakuja kuchipua tena, kwa muda wa Jehova itakuja kuchipua tena. Sijajua kama kuna mtu namhubiria mahali hapa, lakini natangaza hiyo biashara inayoonekana kama imekufa, kwa muda wa Jehova acha hiyo biashara ichipuke tena kwa ajili ya kwako. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wanapokea asubuhi ya leo. Nimekuja kukwambia hao watoto wako wanaoonekana kama vile wamepotea, kwa muda wa Bwana watanyanyuka tena, watasimama tena, wataendelea mbele tena, watapiga tena. Ayayayayaya, sijajua kama wako wajoli wa Jehova ambao wananielewa mahali hapa. Nimekuja kutangaza waziwazi, wale waliojua wamekumaliza, haujamalizika, bado tupo tupo, bado tupo tupo sana. Geukia jirani yako, mwambie jirani bado nipo nipo sana, mwambie bado nipo nipo sana, mwambie bado nipo nipo sana. Tikisa jirani yako. Wale watu ambao wanasema Bwana atanichipua tena, Bwana atanichipua tena, nisikie makofi na vigelegele na shangwe nyingi kwa ajili ya Jehova. Ayayayayaya, sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaosema tutachipuka tena, tutachipuka tena, tutachipuka tena. Geukia jirani yako, mwambie jirani nachipuka tena, nachipuka tena, nachipuka tena, nachipuka tena. Talk to your neighbor, zungumza na jirani yako, mwambie jirani nachipuka tena. Na mimi ninasema biashara yako ikachipuke tena, kazi yako ikachipuke tena, ndoa yako ikachipuke tena, watoto wako wakachipuke tena, kila ulicho nacho kikachipuke tena, kikachipuke tena, kikachipuke tena.
Yako wapi makofi? Viko wapi vigeregere? Viko wapi shangwe vya watakatifu wa Bwana wanaosema tunachipuka, tunachipuka, tunachipuka?
Haleluya, haleluya. Ezekiel nimesoma. Kuna mtu anaitwa Pelatia. Sema Pelatia. Tunao wakina Pelatia wengi sana kwenye haya maisha ambao kazi yao ndo kazi yao kukukalia kikao ili kukukata, haimalizi dakika moja. They do that. Nimesimama hapa kipindi nahubiri haya mahubiri, namaliza haya mahubiri, namaliza haya mahubiri. Kama kuna Pelatia yoyote ambaye anahusika kwenye kutokukua kwako, kwenye kuchipuka kwako, asubuhi ya leo tumesema Pelatia lazima afe. Na hatutamuaga. Unafikiri tunataka afya awekwe ndani ya jeneza? Kama ni cheo, acha avuliwe cheo, kwa sababu hawezi kukitumia cheo vibaya. I'm telling you. Kama ni cheo, acha avuliwe. Kama ni nafasi, acha ichukuliwe. Kama ni aibu ambayo anapanga kwa ajili ya kwako, acha imrudie yeye. Acha imrudie yeye. Sijajua nazungumza na nani, lakini I know I'm speaking with somebody. Kuna mtu naongea naye. I know kuna mtu nazungumza naye. Kuna mtu nazungumza naye. Hatumuombei afe kifo cha damu na nyama. Tunamuombea hapo alipo atoke. Hatumuombei afe kifo cha damu na nyama, kwa sababu adui hutakiwi kumuombea afe. Unamwacha adui aendelee kuwepo ili Mungu atakapokubariki ashuhudie, aone. I'm talking to you. Ili Mungu atakapokubariki iwe dhahiri kwake. Ili Mungu atakapokubariki iwe dhahiri kwake. Ili Bwana atakapokubariki iwe dhahiri, iwe wazi. Unamwombea adui afe? Let him alive. Mwache aishi. Ili when God bless you, then he can see, he can testify, he can say, hakika mama fulani ana Mungu jamani, yani nilikuwa namuonaga onaga ila yule mama ana Mungu. Na mimi nataka nikwambie, Mungu hataruhusu uondoke kwenye ulimwengu mpaka adui yako aone namna ulivyobarikiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja niwamalizie ushuhuda alafu nimalize mahubiri yangu. Mimi nimesoma shule moja inaitwa Mwinyi Sekondari, iko Pwani. Mimi ni Mpare Mzaramo. Mimi ni Mpare Mzaramo. Maisha yangu ni Dar es Salaam, Pwani kwa asilimia kubwa. Hiyo shule bwana, nilipofika form 3 nikapewa head boy, nikawa head boy. Alafu nikawa mwenyekiti wa UKWATA. Sema mwenyekiti wa UKWATA. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kwenye uongozi wa shule, mimi ndo doni. Alafu nilikuwa nikienda kwenye uongozi wa kanisa, mimi ndo mwenyekiti wao wa UKWATA. Tukaenda tukafanya mtihani wa kidato cha 4. Sema mtihani wa kidato cha 4.
Ongeza sauti, sema mtihani wa kidato cha 4. Niliongoza mpaka maombi. Mimi nilikuwa kama mchungaji wao huko UKWATA. Natangaza division 1, division 2. Oh, mtu akifeli sana amepata division 3. Natangaza. Watu weme. Sema baba mwenyekiti. Natangaza. Naziona division 1, naziona division 2. Tukifeli tuna division 3. Sema matokeo yakatoka. Matokeo yakafanyaje? Yule mtume na nabii aliyekuwa anawatabiria wenzake yule akapata division 4. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamba nikapata division 4. Nikawa nazikumbuka zile aya ya ya ya, naona 1, naona 2. Mtu akifeli 3, oh shakaya. Unanena kidogo kwa lugha pale, unasibilia kwa juu. Ripa. Mzee, ngoma imetoka 4 ya 26. Alafu na Mungu sijui ni nini kilitokea. 4 tulipata watu wawili tu. Division 4 tulipata watu wawili tu ule mwaka. Mimi nilipata 4 26, mwanangu akapata 4 28. Mweka hazina wa UKWATA. Matokeo yanatoka kipindi kile, matokeo yakitoka mpaka ujue umepata ngapi ni issue. Siku hizi dakika sifuri. Kipindi kile unapambana kweli mpaka kujua matokeo yametoka. Watu pambana pambana, internet cafe, internet cafe. Kuna jamaa mmoja alikuwa amekuja huko Kimara mwisho, kampigia simu, babu, vipi huko mwanangu? Niache kwanza kidogo. Nikajua huyu sasa, baadaye nilipokuja kujua nimepata 4, nikajua huyu aliyaona matokeo afu akaona aibu kuniambia. Kwa sababu alikuwa msharika mwaminifu. Huyo alikuja akaniambia, mtumishi nipigie, walikuwa wananitaga mtumishi. Mtumishi napiga magoti uniombee. Mwamba amenyosha 1. Afu alimuombea akapata 4 26. Sasa mzee Mfinanga alikuwa anapendaga sana mimi nisome science. Na mimi na science, mimi nili opt science tangia niko form 2. Wewe una opt science form 3, mimi form 2. Nilikuwa nasoma masomo matano, biology, history, Kiswahili, geography. Masomo yangu matano na civics. Kwa hiyo sijui chemistry, sijui nini na nini nilishawekaga huko pembeni. Wanafunzi mliokuwepo mahali hapa msije mkasema yani mtumishi alivyo opt form 2 na mimi naenda kufanya hivyo hivyo. Shindwa, kasome masomo yote. Wanafunzi mliokuwepo mahali hapa, huu ushuhuda wangu mimi. Haleluya. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, baba akaanza kuongea. Mimi nilikwambia, wewe nilikwambia ukasome science. Ungesoma science ungefaulu. Elelele, akaongea, akaongea, akasema kweli, akaongea, akaongea, akaongea. Sasa kwenye ile 4 26 nilikuwa na credit 3. Nilikuwa nimepata C ya geography, C ya history na C ya Kiswahili. Na maombi yangu kwa Mungu alikuwa nikasome HGK advance. Kwa hiyo kombi ikawa imefanyaje? Imebalance. Issue nani wa kunipeleka private? Mzee Mfinanga aliapa kweupe mchana kweupe, akasema hata kama una credit 3, kwa sababu uligoma kutokusoma science, sikupeleki private, wewe utaenda ualimu wa certificate. Nikaenda kwa Bimaza, sema mama, nani kama mama? Tuwapigie wakina mama vigelegele, wa baba tutawapigia Jumapili inayokuja. Wakina baba tutawapigia Jumapili ijayo. Leo tumeanza na wakina mama. Nikaenda kwa mama, nikamwambia mama, mimi hapa natakiwa niende advance. Ili wazo la kwenda certificate, natakiwa niende advance. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia bwana, wewe mbinu zote za kivita unazijua. Pambana, mimi natakiwa niende wapi? Advance. Na yeye akaniwasha kwanza. Yaani asionekane kama yuko upande wangu, akaniwasha. Wewe mjinga sana, babako alikwambia hivi. Nikamwambia mama, wewe ongea utakavyoweza kuongea. Ila end of the day Mi certificate siendi, mimi najiona niko form 5 na form 6. Sijui nini kiliendelea. Siku moja nasikia baba anakuja chumbani kwangu, po, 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 po. Kwa hasira kabisa, po, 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 po. Wewe amka kwa tukatafute shule. Nikasema asante Yesu. Tukaenda tukatafuta shule, nikapata. Mimi nimesoma seminari Kisarawe Lutheran Junior Seminary. Mimi ni mseminari. Kisarawe Lutheran Junior Seminary, na tukaenda pale. Nikafanya interview. Tulifanya interview watu kipindi kile, tulifanya interview watu 60. Kwenye interview nikashika nafasi ya kwanza. Kwenye interview. Jina limebandikwa nafasi ya kwanza. Siku tunaenda kuchukua matokeo na barua ya join instructions sijui na nini, nikamwambia baba, umeona? Ile ilikuwa bahati mbaya tu. Si umeona mambo hapa? Ile ilikuwa bahati mbaya tu. Kwa tukarudi nikajiandaa. Form 5, form 6 nikamaliza, Mungu mwema. Kuna mijitu imekaa inajua nilipata tena 4, sikupata 4 kwa taarifa yako. Nilipata division 2. Nikachaguliwa University of what? Of Dar es Salaam. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Nikasoma Bachelor of Arts with Education. Nimejispecify kwenye masomo ya Geography na Civics. Kwa hiyo nikasoma mwaka wa kwanza. Wale walimu wanajua lazima unaenda field. Lazima unaenda kufanyaje? Kufundisha. Sasa nimeruka story, kuna kipengele nimeruka. Issue baada ya kupata shule ilibidi walikuwa wanataka ile result slip. Naendaje shule kuchukua ile result nini? Result slip. Na shuleni kwetu kulikuwa kuna ule ushindani wa kidini, ushindani wa kidini, ushindani wa kidini. Yaani kulikuwa kuna mwalimu yeye alikuwa anataka wale wa upande ule wafanikiwe, sisi tusifanikiwe.
Kwa hiyo nikakutana na huyo mwalimu. Nilipokutana na yule mwalimu, afu ni mtu wa kule, akasema ha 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 ha, Eddie boy huyo kapata 4 ya 26. Akaanza kunitajia fulani ameenda form 5, fulani ameenda form 5, fulani ameenda form 5. Peke yako na yule mwenzako, sijui ndo mtunza fedha wenu wa UKWATA, peke yenu ndo mmepata 4, mmeiaibisha shule yetu. Yule mama alininanga, akaninanga.
Hapo si unajua kufika pale lazima uwe mpole, usubirie taratibu zinaendelea, huwezi kuwaisha ili ukwepe maneno. Kwa hiyo kipindi yule secretary anapambana na kuandika sijui leaving certificate, sijui result slip, mimi nimekaa pembeni na kunywa maneno hapo. Nilienda nimechomekea shati, niliondoka nimechomolea shati.
Kwa hiyo nilivyoenda chuo mwaka wa kwanza, nilivyomaliza wakati wa field, hata wewe nikuulize, unaambiwa uchague shule ya kwenda kufanya field, unaenda wapi? Nasemaje? Hata wewe nikuulize, unaambiwa chagua shule ya kwenda field, unaenda wapi? Nikaenda kwenye system kwa sababu walikuwa wameziweka shule kwenye system kwamba wapi unatakiwa uende. Nikaangalia, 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 Mwinyi sekondari haipo. Nikasema hapana, naenda kwa coordinator. Nikafika kwa coordinator, kuna shule moja naitaka, nina mzigo nayo, nina mzigo nayo. Una mzigo nayo? Akasema hey, yani nina mzigo wa kwenda kufundisha kwenye ile shule. Yani nina mzigo kweli kweli. Akaniambia basi hamna shida, niandikie hapo, niandikie details zake, nikajaza, nikampa. Baada ya masaa 6 nikaingia ndani ya system nikakuta mzee Mwinyi sekondari, nikaweka tiki sha. Nikasema tusubirie boom afu tuende Mwinyi sekondari. Tukamaliza mitihani tukaenda.
Ilipofika yule mwalimu aliyenizungumzisha yule mwalimu naye ni mwalimu wa geography. Kwa hiyo tukafika, yeye ndo alikuwa yuko kwenye department ya geography.
Walimu wa field tunatambulishwa fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani.
Kafika kwangu.
Huyu anaitwa Gadielson Charles Mfinanga. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Huyo mwalimu huyo, huyo mwalimu huyo, huyo. Huyo aliniambia kwamba wenzangu wanaenda kidato cha 5, mimi nabaki nyumbani.
Yaani tunamshukuru Mungu kwa kweli, aliwaahidi kuaga Eddie Boy hapa, aliwaahidi kuaga mwenyekiti wa kwanza, lakini ndio hivyo, ya Mungu mengi. Nikamwambia kweli ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi.
Na nimeshangaa sana, nawaambia walimu wenzake,
nimeshangaa sana, sikutarajia. Nimeshangaa kumbe sasa kipindi hiko wananiita Mfinanga, wananiita Gadielson, wanakatisha wananiita Gadi. Kumbe Gadi yuko University of Dar es Salaam na yeye ni mmoja wa walimu waliokuja kwa ajili ya field. Nikatikisa kichwa hivi. Yes.
Sasa ona, tukaenda kukaa ofisi moja.
Yeye ni wale, unakumbukaga wale walimu walikuwa wanaitwa walimu wa Voda Fasta wale? Yeye aliendaga hiyo inaitwa sijui nini nini kozi, sijui crash course, sijui nini kozi. Amemaliza form 6 akaenda pa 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 pa, akapigwa kozi fupi akaenda. Walikuwa wanaitwa walimu wa Voda Fasta. Mwamba niko hapa. I'm approaching my degree. Hamjanielewa nyie. Nyie hamjanielewa nyie. Watakatifu hamjanielewa. Nyinyi hamjanielewa. Nasema nyinyi hamjanielewa. Niko hapa mtakatifu wa Bwana. Kuna mtu hapa kalikuwa kanajiona kenyewe ni kamaster, ni kavoda faster. Yaani kalienda crash course fupi, kakamaliza kakaajiriwa. Alafu niko hapa mtakatifu wa Bwana, a boy from Ugweno Mwaniko Kifula, I'm standing here. Napiga degree ya kwangu, yeye yuko hapa pembeni. Nikamwambia wewe una bahati, ningekuwa sijaokoka ningekuwa naimba taarabu asubuhi mpaka jioni humu ndani. Ningekuwa naimba taarabu, yani ningekuwa naimba taarabu vibaya mno. Kwa nini nimekupa huo ushuhuda? Yeyote ambaye alitarajia utapata aibu, aibu waga inamrudiaga yeye katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa natamani nipate watu wachache ambao wanasema aibu itarudi, aibu itarudi. Walijua kwamba kwa sababu nimefeli kidato cha 4 hakuna chochote kisingeweza kuendelea, lakini nataka nikwambie nilirudi pale nikiwa mwanafunzi wa degree, na kwa kuonyesha msisitizo, mwaka wa kwanza field nilifanya pale, mwaka wa pili field nikafanya pale, yani field zote nilizifanyia pale. Na wakajua. Yule mama siku moja alinifuata akaniambia, mtumishi, nilikuwaga siamini, lakini nimeamini Mungu unayemtumikia ni Mungu wa kweli. Niamini Mungu unayemtumikia ni Mungu wa kweli. Na mimi ninazungumza na watu wachache ambao wako mahali hapa. Yeyote ambaye alijua utaaibika, acha hiyo aibu ikamrudia yeye katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nimesimama kutoka kwenye madhabahu hii, chochote ambacho kilikuja kama aibu, acha kionekane kama utukufu kwa ajili ya kwako. Ninatamka Bwana akaonekane kwa ajili ya kwako, kwenye biashara ya kwako, kwenye kazi ya kwako, kwenye huduma ya kwako, kwenye ndoa ya kwako. Ayayayayayayaya, sijapata watakatifu wa Bwana mahali hapa wangempigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Na tunamaliza kwa kusema liko tumaini kwenye mti uliokatwa ya kwamba utachipua tena. Liko tumaini kwenye mti uliokatwa. Wale waliokatwa kwenye biashara utachipua tena kwenye hiyo biashara yako. Wale waliokatwa kwenye ndoa utachipua tena kwenye hiyo ndoa yako. Sijapata bado watakatifu wa Bwana wangempigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Sema nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena. Na mimi ninatangaza biashara yako ikachipuke tena. Na mimi ninatangaza kazi yako ikachipuke tena. Na mimi ninatangaza chochote unachokifanya acha kikachipuke tena. Aibu walioipanga ikawarudia wao. Haleluya!
Namaliza kwa maneno haya. Mambo yote mazuri uwaga yanaanzaga na aibu. Mambo yote mazuri uwaga yanaanzaga na nini? Na aibu. Na mwisho wa aibu ni utukufu. Mariam mama yake na Yesu kubeba mimba wakati kabla hajaolewa ilikuwa ni aibu. Lakini leo hii ndo mwanamke mwenye heshima kubwa duniani kuliko mwanamke yeyote. Lakini heshima alionayo ilianza kwenye aibu. Simama kwa miguu yako. Kwake Yesu nasi mama e mwamba salama, ndiye mwamba isalama, iye mwamba isalama. Tuimbe kwake Yesu,
Tasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Imba cha kutumaini, cha kutumaini, cha kutumaini. Imba kutoka ndani. Ila damu yake yake Bwana, sina wema wa kutosha. Entala makoza dhambi zangu kunio. Paza sauti yake. Kwake nasimama, ndiye mwamba ni ndiye mwamba ni salama. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. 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 Nyanyua mikono yako juu. Oh, tuimbe kwake yeye nasi ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Anayesema mtumishi wa Mungu, ulichokihubiri natamani uniombee asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako hapo ulipo, niombe angalau kwa uchache kwa ajili ya kwako. Bwana Yesu, mikono ya watoto wako iliyonyooshwa ni ishara kwamba inakutaka wewe na nguvu zako, kulingana na kile ambacho tulichokihubiri mahali hapa. Mungu, ninatamka wao kuchipuka tena, ninatamka wao kuchipuka tena. Walikatwa kibiashara, walikatwa kikazi, walikatwa kielimu, walikatwa kwa namna yoyote ile. Mungu wangu, ninasimama saa hii na muda kama huu kuomba kwa ajili ya kwao. Uwakumbuke Bwana Yesu, sawa sawa na mikono ya kwao, sawa sawa na haja na matakwa ya mioyo ya kwao, ukaonekane Kristo Yesu kwenye kila eneo la maisha yao. Wasisahau neno hili ya kwamba kwenye kila mti uliokatwa yako matumaini ya kuchipuka tena. Na Jumapili hii ya leo ikawa ni Jumapili ya kihistoria kwenye maisha yao, sasa na daima, na kila aliye na pumzi aliyeamini aseme amen.
Makofi mengi mengi tena kwa Bwana kwa ajili ya heshima yake. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu vile ambavyo amesema nasi. Bila shaka imepita lugha nyepesi sana inayoweza kukupa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.